Jumla ya kina mama na watoto wachanga 362 kati ya 100,000 hufariki kila mwaka wanapojifungua katika hospitali za humu nchini.
Takwimu zaidi zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya watoto chini ya miaka 5 bado hufariki kutokana na utapia mlo.
Ni sababu hii ambapo Malkia kumradhi wa Jordan Sarah Zeid ambaye alizuru nchini anayataka mataifa kuwekeza zaidi katika afya ya kina mama.
Mmoja baada ya mwingine wakiingia katika kituo hiki cha afya cha Mathare North, pengine kusaka matibabu mengine, ila ni dhahiri kwamba wanawake wajawazito au wenye watoto wachanga wamefika kwa kliniki. Na kama ilivyo kawaida nyakati hizi za janga la korona, usafi ni muhimu, na umbali wa mita 1 kati ya waliofika hapa umezingatiwa kwa dhati. Miongoni mwao ni Lois Wanjeri, Mama Ramsi.
Sijaigonjeka nikiwa na boli ya huyu mtoto, but after kumzaa, juu nilimzaa akiwa na 8 months. 8 months. So after kumzaa nikamlea visupu, alimzaa akiwa na 2.4. But akaanza kugonjeka gonjeka.
Ramsi, mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na mwezi 1. Madaktari wanahoji kwamba katika umri huo ni sharti awe na kilo 10 hadi 12.
5.5.
Ila Ramsi bado anang'ang'ana kwenye kilo 5.
Nimempa jaribu kumpa chakula, cereals, like cereals na hizo madengu, matunda na pia hizo uji za zile tunapewa usiku. Sioni akiongezea kilo venye anafaa.
Hilo ni mojawapo tu ya hatari ambayo kina mama na watoto wenye umri wa miaka 5 kurudi chini hukodolewa nayo, kupoteza maisha kwa kukosa huduma bora za kiafya au uwezo wa kufika kwenye vituo vya afya, hatari ambazo Malkia wa Yordani mwenye asili ya Kimarekani Sarah Zeid amevalia njuga kuhakikisha mbiu isikike kila sehemu ili idara husika zijukumike.
One of the critical points about nutrition is that it is the foundation of all things, and those first 1,000 days are so critical from the time that a child is conceived until their second birthday.
Usilofahamu ni kwamba Malkia Sarah Zeid alichungulia kaburi alipokuwa akijifungua mwanawe watatu, binti Aziza Zeid, kwani maji ya nyumba ya mtoto yaliingia kwenye mishipa yake ya damu.
Had I died, I would have left behind an 8-year-old boy, a 6-year-old girl, and a newborn baby.
Kulingana na takwimu kutoka shirika la UNICEF, Kenya hupoteza takribani watoto 74,000 kila mwaka. Hii ikimaanisha kwamba 3 kati ya 10 wanaozaliwa hawana uhakika wa kuishi. Je, ni kipi ambacho huenda kikatekelezwa ili kuzuia vifo hivi?
Wherever you are, it's access to information, it's access to nutrition, it's access to quality services, and this is what is needed everywhere.
Malkia Sarah Zeid akikamilisha ziara yake katika kaunti ya Isiolo, kauli mbiu yake ikiwa hakuna mwanamke anayestahili kupoteza maisha yake anapojifungua au watoto kufariki kwa kukosa lishe bora. Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.